Habari tena za muda, mwanafamilia wa michezo, karibu Wolfs Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaisikia sauti hii na kuitazama chaneli hii, nikwambie tu ya kuwa hujakosea mlango. Hii ni Wolfs Sports Media. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, muda kidogo nimetoka kukujuza kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea katika mkutano mkuu wa mabingwa wa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans, yale ambayo yaliweza kuzungumzwa na yale mengine yote ambayo yaliweza kutokea katika mkutano huo. Lakini kama ambavyo unafahamu ya kuwa kwa sasa tunaelekea kufunguliwa dirisha kubwa la usajili, na hiki ndicho kipindi ambacho tetesi zinakuwa nyingi sana, baadhi ya mastaa wakihusishwa kutoka katika klabu moja kwenda klabu nyingine. Kwa upande wa Young Africans, kama ambavyo ulikuwa unafahamu ya kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshatamatisha mikataba yao na kikosi hicho cha Young Africans. Na je, unatamani kujua ni nini ambacho kinaendelea baina ya mchezaji pamoja na Young Africans? Nikujuze tu wachezaji watatu ambao tuna uhakika wa taarifa nazo. Wa kwanza ni Faridi Musa wa kikosi hicho cha Young Africans. Huyu taarifa zinaeleza kuwa tayari kashaongezewa kandarasi ya miaka miwili ya kuendelea kuwatumikia mabingwa hao wa Tanzania mpaka 2026. Kwa upande wa Kibwana Shomari, taarifa inaeleza bado mazungumzo yanaendelea baina yake yeye na uongozi wa kikosi cha Young Africans, lakini dalili zote zikionyesha kuwa Kibwana ataendelea kusalia katika mitaa hiyo ya Jangwani. Kwa sana about Abdultwalib Mshery, yeye tetesi zinaeleza kuwa ameomba kuondoka katika kikosi hicho cha Young Africans kwenda kutafuta changamoto nyingine, lengo akihitaji kuendelea kupata namba katika timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Na kuhusu captain wa timu hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto, tetesi zinaeleza kuwa Mwamba ataendelea kusalia katika mitaa hiyo ya Jangwani, ambapo mpaka sasa hivi bado haijawekwa wazi ni mkataba wa miaka mingapi ambao utaendelea kumsalisha katika miamba hiyo ya mabingwa wa nchini Tanzania. Bana, hilo ni lingine ambalo tumeona tukujuze muda huu hapa. Hii ni Wolves Sports Media, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo.